Hii ndio kitu ili happen kwa Sean Paul concert.
Easy, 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 ladies and gentlemen.
So as a Kenyan in America, una feel nini juu ya this level? Have you ever seen something like this where people wanaacha ku club wanaanza kuchant "A politician must go"?
Must go. Sidhani kwa history ya Kenya tushaifika hii level of wasee wako dissatisfied na gava. And I think, I don't know, pengine mi na, yeah, Warezo mahali yuko, I hope si nini. Unajua sasa ali kama hizi demos zilikuwaga Gen Z, ilikuwaga ni kama amesikia, but hiyo ni rhetoric tu. I think hii kitu imekuwa ikiripitiwa. Tuna sweep kitu under the rug na tunaendelea. Man, I think anafaa kusikiza. Hii time, alafu tuko hii digital age. Si time ya kitambo. Kitambo watu walikuwa nasahau na story inaenda.
Yes.
But sidhani so far na how long hii kitu imeendelea. I don't think,
Yeah.
I think unajua kuna ile una nini, okay, wacha hii kitu ni just for a minute. But hii kitu imekuwa ikiendelea for a long time.
Yeah. Like consistently saizi, by December 18th itakuwa 6 months of protest non-stop.
Consistently. Yeah. Yeah.
Na ni digital protest, inamaanisha it never stops.
Yeah.
Unajua analog ilikuwa kesho tupatane pale. Digital ni kila siku. Kuna msee anabonga mbaya juu yako.
Kila siku. Yeah.
Umecheki yule alianza kumuita Kasongo. Umecheki zile ma silhouettes?
Eh?
Zile ma silhouettes vile, so kuna boy fulani anaitwa Kibet Bull vile wagara mchora.
Oh, kuna eh.
Unajua hiyo?
Eh.
Yeah. So it kimekuwa ki happen like I know boy ataendelea kudu hiyo for the next 3 years unless.
Eh.
So how does he plan to come back? So nyinyi ukiwa States, the first time ulisikia hizi protest ni when?
Unajua tulicheki online vile zina happen, alafu obviously watu wakaanza, watu tulikuwa tunataka kuungana na Wakenya wengine. We started doing it pia kwa streets zetu.
Okay. Nakumbuka.
Kwa streets zetu. But I think, ai man, hii kitu na kama mimi nimekuja Kenya, hii kitu naifeel. Mimi kama mi ni mtu wa US. But mazi ukikuja hapa uangalie, mimi unashangaa. How does an ordinary mwananchi anaishi aje?
Yes. Na hana alternative.
Na hana alternative. Mi nimekuja hapa, mimi mwenyewe nacheki hivi vitu naona, ai hapana. As in the state of the economy na vile vitu ziko, iko unbearable.
Yeah. Na kuingia kwa airport ilikuwaje? 'Cause kuna time walikuwa na wakazia like ukitoka majuu unakuja unaambiwa fungua kila kitu.
Fungua kila kitu.
Yeah.
No, mimi sijui kama nilikuwa one of the fortunate ones. After bag zangu kupita through niliambiwa you can go. So mimi hawaku ni nini?
Oh, okay.
Mi hawakunisumbua.
'Cause nilisikia kuna dem alisema ati alikuwa na advice wase wafanya vitu disgusting. Ati saa idea yake ilikuwa, I don't know kwa nini sikuchukuaga hii video, but kuna dem alikuwa anasema ati unachukua maboy for example, ati madem unachukua una city pad, hata umetumia unaifungua hiyo unapata kipad cha red, kumbe ni ketchup tu.
Okay. Oh, unaziweka huko ndio wakifungua wanasikia.
Ati umechukua tu ketchup kaeka kwa pad. Alafu saa kwa maboy kwa naambia maboy juu tunajulikana juu ya skid marks, anachukua tu ki avocado naeka kwa boxer.
Yeah.
Msana afungua hivi, yeye anajua ataona tu green.
Yeah.
Hata taka kujua. Jo.
No, lakini niliona kuna watu walikuwa hapo mbele yangu. Mazee walikuwa wamefunguliwa vitu, walikuwa wanaambiwa watoe kila kitu.
Yeah.
Wanakagua kila kitu one at a time. Mimi niko zile za. Na mbona juu cheki US by the way. US sijui kama mashini wanatumia ziko way better than mashini zinatumiwa hapa.
Yes.
But US hata ukikuwa randomly selected, they hawafanyi hiyo kitu so pettily, like one thing at a time.
Yeah, ati kuangalia kuwa umelipa tax. Umeingia na hii microphone umeilipia tax.
Ya upatage mumesimamisha line kwa sababu mse anataka acomb everything in your bag.
Yeah.
Bado tuko hiyo, I think hiyo nini ile kitambo. Zile za kitambo.
Yeah. Na so umse, from the outside looking in, unachekiaje chances zake za 2027?
We, ni from
From the outside, that's why nasema like as a Kenyan in America, Of course whoever wins kwako unajua life continues, eh?
Yeah, life goes on. Life goes on.
Yeah.
Hey, mazee. Unajua unaweza kuwa confident ati watu wamelearn watachange. Si unajua, si usemaga, oh, tumecheki hii kitu alafu polls zikikam tutaamua kunini different, but at some point I think Kenya we have a long way to go ndo tufike hiyo level.
Yeah.
Watu wana uangalii unaona watu wanatoka kwa tribal lines, watu wanatoka kwa hizi vitu zingine kupewa pesa pesa kidogo kidogo.
Yeah.
Tunaanza kuvote in watu based on philosophy, yani ule msee policies gani analeta, huu mtu anakuja kubeta aje my life as a Kenyan ama country yangu.
Yes.
Ndo tufike hiyo level, I think we still have a long way to go mazee. Me I hope, na ile kitu mi na hope mazee ni Orezo at some point atakaa chini asikize.
Yeah. Okay.
Mi I hope tu juu ile alisema anasikiza. I think everyone anajua ilikuwa tu story za jaba juu unasikiza alafu we move on to the next thing ndio watu watulie.
Yeah.
But ile akakaa mtu mazee admit asikize juu iko broken sahi, system iko broken.
Yeah.
Na hajafanya kazi alisema atafanya. Akama admit system iko broken. Na honestly afike place aseme okay, tufanyeaje?
Yes.
How can we do it together as Kenyans?
Okay. I don't think wanakuwaga hivyo. Alafu nini, kulikuwa na this also letter that was going round, which according to me it's a fake letter, but I think Kenyans are so invested in inaitwa nini, in Ruto going that tumeanza story mingi.
Okay.
Sijui kama umecheki, kulikuwa na hii letter ati ni travel ban, ati travel ban ya Oscar Kipchumbas Sudi, ati Oscar na Onesmus Kipchumba Murkomen, ati wameambiwa hawezi ingia States.
Onesphus.
This is a fake letter according to mimi. Ama una feel ni kama the travel ban inaweza kuwa imehappen?
In coordination with yeah, mbona ainini?
Yeah, 'cause I think wa Kenya tunataka sana umse aishie mpaka kuzi kitu imekuwa shared na umse ameishia hapo ni nani, ni Njiru.
Yeah.
I think ni Ndegwa Njiru is respected advocate, and I'm there. The first time I saw this letter I was like, nah, this can't be real.
No, I think the fact that alafu wana relate hii kitu to the Adani Group Limited. So sum up, yeah, hii kitu haikai nini?
Yeah.
Haikai kitu ya ukweli.
Yeah. But inaweza kuwa interesting.
Yeah.
Ingekuwa real ingekuwa poa. Although pia kile unashindwa kama wewe ni Sudi na uko na Maybach, do you really want to go to the US? Unajua sisi wengi wenyu mko States juu ya economic opportunities.
Akona enough pesa. Economic opportunities, yeah.
Si ndio?
Yeah.
If you can drive a Maybach in Kenya, are you really worried about being able to travel to the US?
Being able to travel to the US. I wouldn't think so. I wouldn't think so.
Yeah, but kuna nini? So history ya Adani, nyi mlisikiaje? Na and what was the reason? Because we both agree that the airport is messed up, yes?
Yeah, yeah.
The airport is, I think it's less than third world, and it's but wewe?
No, as in the fact that hii kitu ilifika hata mahali ilifika before istopiwe. Na zile cases walikuwaga nazo, I think ilikuwa wale watu waliendorse hii deal in the first place, na the fact that ilifika mahali imefika before ati before huu whistleblower alitusaidia sana.
Yeah, Nelson Amenya.
Juu huwezi sema ati huyu msee ati alifanya vibaya mahali kwingine huku kwetu atafanya poa.
Yeah, walikuwa na reason hivyo.
Ati kwetu atafanya poa even though kwingine amefanya amekuwa nini na fraud cases na nini.
Yeah. Alafu of course kuna the very American terms, eh? Indicted. Ile sisi singekuwa kama Kenyan tukisema indicted.
Indicted.
So hii indicted, tukisema Adani amekuwa indicted in America, what does that mean?
Inamaanisha walikaa chini wakaangalia zile charges zililetwa na zikaonekana ziko na merit kuproceed kwenda next level.
Okay. Next level.
So inamaanisha unajua ukikuwa indicted, kuna wakiangaliaga kesi waone hakuna kitu itadismissiwa.
Yeah.
But wakiangalia waone enyewe kuna ukweli hapa.
Yeah.
Peleka hiyo kitu to the judicial system idecideiwe na I don't think Kenya kuna kuaga na story za jury.
Yeah, jury of his own. So Inamaanisha Adani saizi akienda States atakuwa arrested, ama watakubali aende na atoke arudi India kweli?
I think ina depend. Kama wanaweza kuwa wakimuindict na wako ready kumshtaki, wanaweza kuwa, yeah, wanamshika alafu wananiniwa. Ana hiyo kesi inaendelea akiwa ndani.
Yeah.
Most of the time ndio kitu ina happen. Ukiwa indicted, wanaachilia hiyo nini, unashikwa, unawekwa ndani, alafu kesi ina proceed.
Yeah. 'Cause kitu ilikuwa funny ni as this was happening kulikuwa na hii article, I think inatokea kwa The Nation, inaitwa Talk of Town, si ndio? So Talk of Town ilikuwa inasema powerful MPs broke a cement deal with Indian billionaire. Then ikakuwa a powerful Rift Valley MP said to be deeply immersed in a multi-billion cement deal. Sources close to power disclosed that the wealthy MP flew two Indian billionaires to Kilifi last weekend and brokered a 500 million deal to buy a local cement company. The MP is also said to have issued newly printed diplomatic passports to nini, newly printed diplomatic passport to one of the billionaires. The well-known billionaire is currently an international fugitive after being indicted in a foreign country. The cement deal is set to mature in a matter of days. So hiyo si onaboga juu ya Adani ama? Because if it's an Indian billionaire and is currently an international fugitive after being indicted in a foreign country, si foreign country in the States.
Fugitive in a foreign country.
Basi unachiki bado ana deal na US, alafu ukisikia Rift Valley unajua this is a deal that has been approved by the president.
Noma.
So unaona tuko stuck in his story ya whatever, because hata tukithink of corruption, I think corruption in the US inaitangwa ni lobbying ama?
Yeah. Ya hizo ina happen huko kwa nini?
'Cause inakuwaga si ndio lobby lazima upatiwe ka kitu ama?
Lazima upatiwe kakitu ndio upitishe ile kitu wanataka.
Yeah. Okay, alafu salaries ama nini wagaje au ma like public officials compared to average salary the States?
Za nini? I don't think ati iko,
Are they as high paid as Kenyans compared to, because Kenya
no, I don't think so. Kenyans are vile politicians wa Kenya na nini wanalipwa, ukiangalia based on uangalie the size of the economy na vile politicians wanalipwa Kenya, hiyo mshahara mazee, we it could be better used elsewhere.
size of economy? Yeah, because unajua I think inakuwaga the president salary inakuwaga ni $400,000 a year, sindio? $400,000 a year, tukiconvert inaweza come to maybe around 50 million Kenyan shillings.
50M, yeah.
Hapa Kenya salary I think ni 1.5, so it comes to around 18 million. So inamaanisha if the economy ya Kenya na US ni like, according to that, ni kaa US iko 2.5 times bigger than Kenya. And kumbuka US economy is like how many times bigger than Kenya?
Yeah, it's way, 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 way.
Nacheki, it's ridiculous.
Yeah, hata huwezi compare. Huwezi compare.
Yeah, ni ridiculous that nini.
Yeah.
But sasa, talking of hizi story zile zina happen hapa Kenya politics, eh? Kuna msa anaitwa Amason Kingi, and Amason Kingi ananionyesha the attitude of the Kenya Kwanza government towards the middle class. US, how important is the middle class in America?
Backbone ndo wanabeba. Nika ndo wanabeba nini? Because most of the people wako stuck hapo kwa middle class.
Yes.
Yeah, that's the most important, huwezi sema the most important class, but hii ndio vital class.
Yeah.
Yeah, ni big.
Because msa anaitwa Amason Kingi aliandika, "The Bible says whoever has two shirts should share one.
Yeah.
Ruto said that if leaders have insurance, why shouldn't common Kenyans have the same? He decided that those with salaries should be taxed to insure those without salaries. He also decided that those staying in palatial homes and earn big salaries should be taxed to build houses for those living in mud houses. Is there a mistake in that?" Shida ni every Kenyan is being taxed. Hawasemi that kwanzia hii salary hatukutax for housing.
Up to. Yeah.
Whether una earn 20K, unataxiwa for housing.
Yeah.
Whether una earn 2 million, unataxiwa for housing.
Yeah.
So una feel nini juu ya hii? 'Cause hii kusema those staying in palatial homes, mse iko na 20,000 shillings, is that a palatial home?
Hapana.
Yeah? So hii narrative, how far would they push it? 'Cause narrative ya Kenya imekuwa ni class, eh? Imekuwa ni middle class versus the rest. So hao wengine wanaitwa hustlers, alafu middle class nikaa inakuwa demonized that hawataki kufanya anything for hawa wase wako chini.
Okay.
But States nafeel ni kama wanashindaga wakisema tunataka wase wengi Into the middle class. We want to leave more money in the middle class pockets.
Yeah. Hiyo ni man. I think
Kenya ni tricky, eh?
Kenya ni tricky, man.